Matokeo pengine matokeo ya Simba Sport Club kwenye michuano hii au mwenendo wa Simba Sport Club kwenye michuano hii ya CAF Champions League ndio inafanya mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba Sport Club watokee kwa manyato kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Simba akiwa hana chochote kwenye mchezo huu, akishinda akifungwa vyote sawa kwake.
Sio kweli. Yaani kawaida kwa sababu mchezo saa 1. Sasa hivi saa ngapi? Saa 9. Ushaona? Yaani mnyama hana kusema yeye katolewa hajatolewa, lakini ujue kwa kawaida mimi nakwambia sawa. Kwa kawaida ya washabiki wa Simba, watu wanaopenda mpira kuja uwanjani utawaona baadaye. Umenielewa? Wengine wanapenda kuangalia kwenye TV. Kama sasa hivi muda bado.
Ila saa 9 sio kawaida yenu. Mida kama hii sasa hivi Simba Sport Club akiwa na jambo lake, vigoma nini, mageti tayari. Ila unaangalia kwenye mageti ni empty kabisa.
Asa hiyo vigoma hiyo mambo ya dabi hayo. Mimi nachokwambia lakini Kimataifa ujue mfano kama hivi sawa, sisi tumetoka, umeona?
Hata kimataifa pia.
Lakini sisi tunakuja kuangalia burudani. Umeona? Acha hapa kilichobaki tunakuja kuangalia burudani uwanjani basi. Wale ambao wanaopenda burudani wanakuja kuangalia na wanakuja baadaye. Sasa hivi saa 9, mechi saa 1. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Watu watatokea.
Watu wanatokea fresh.
Una imani hiyo kweli?
Hiyo imani mimi ninayo kwa sababu mimi ni mtu wa uwanjani. Daily nakuja uwanjani na watu wa uwanjani nawajua. Ushaelewa? Kwa hiyo kitu kama hicho, wewe wenyewe msio na wasiwasi.
Pengine mashabiki ambao wataojitokeza leo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien, hao ndio Simba damu damu, iwe mvua iwe jua, wenyewe watasimama na wekundu wa Msimbazi Simba.
Yani unajua mfano nakupa mfano. Simba hata ipotee vipi, kuna watu uwanjani hawakosi kwa sababu tayari ni watu ambao kwanza wanapenda mpira. Alafu kitu cha pili ni watu ambao wanaipenda Simba yao. Hata mfano ni ikitokea migogoro huwezi kuona mtu akaongelea vibaya Simba kwenye media. Ushanielewa? Mtu anayeongelea Simba kwenye media na viongozi wake, huyo sio Simba. Simba anaipenda kweli kweli. Hawezi akaongea vitu kama hivyo ili mpasuko uendelee kutokea.
Uendelee kutokea.
Mtu ambaye anaipenda Simba hawezi kuongea vitu vya ajabu kama hivyo. Wewe unakuja uwanjani unaangalia burudani basi.
Unakuja kuisupport timu
Unaisupport timu kama hivi, unakuja unaangalia, umefungwa kimya kimya, unaondoka zako nyumbani. Wewe unaenda kwenye media tena unaweza kupaka viongozi, unaongelea timu vibaya. Sasa wewe shida yako nini? Unataka umaarufu kupitia Simba, wewe unaipenda hapo?
Au ni mamluki tunaweza kuwaita.
Au sasa ndio mamluki ambao watakiwi. Mimi hata mfano kama mimi ingekuwa labda na wadhifa wowote, naweza kuwashauri viongozi hawa watu ambao wanachafua viongozi, wanaichafua yani brand ya Simba, wanaichafua Simba, au wangekuwa wanapiga tu stop, hata uwanjani wasiingie. Kwa sababu wao wanataka umaarufu kupitia Simba. Ushanielewa? Hao watu wote ambao wanaifuata hivi media nini, hao wote wanataka umaarufu kupitia Simba, mnyama mkali.
Kupitia Simba mnyama, logo ya mnyama.
Kwa hiyo wewe unapoichafua logo nini, wewe unakuwa mamluki tu.
Pengine mechi ya leo inaenda kuwa ni mazoezi kuelekea mechi yenu ya Machi 1, maana yake ukija ukaangalia leo mnakutana na quality kubwa kuzidi quality ambayo mtaweza kukutana nayo kwenye NBC au Azam Federation.
Quality zinakutana kwa sababu hata kocha wao kaongea, wewe mwenyewe umeona. Yeye alitegemea mnyama atakuwa juu au chini kutokana na quality ya mnyama, lakini mpira usiukalili mjomba, sawa? Kuna kupanda na kushuka. Mazembe wako wapi leo? Kwani Mazembe na mnyama nani mkubwa? Sasa Mazembe mbona chali chalinze? Kwa hiyo kwenye mpira kawaida mwanangu. Umeona? Kwa hiyo kama wewe unaupenda mpira kama hivi, unakuja unaangalia burudani unaondoka.
Lakini inauma kiasi gani?
Ayumi kwa sababu gani? Sio kila siku sisi, kwani ya jamaa zetu sio walikuwa watu simu wa robo? Wao si ndio wanaihangaikia hiyo robo waende?
Wanaifukuzia.
Wanaifukuzia hiyo robo. Kwa nini walikuwa wanasema simu wa robo? Kwa hiyo sisi wamba wao, yani sisi wamba.
Haijalishi mnapitia nini, la Simba ni
Haijalishi babu, lakini sisi ndio wamba. Yani sisi ndio wamba wao. Ushaelewa? Wewe mwenyewe shahidi, sio watu si mwaka robo. Lakini wao sasa hivi wanaisotea hiyo robo, wanaomba nani hali wanaomba Farabati afungwe.
Wanaomba dua.
Sasa wewe usimwombee mwenzako, wewe fanya yako umalize basi.
Shughuli ishe.
Shughuli ishe tu basi.
Pengine unatamani warudi huko ili mwanze kukimbizana kwenye NBC.
Warudi tu. Yani sio natamani warudi, wanarudi. Hawaendi popote. Wanarudi.
Hawaendi kokote.
Babu, tarehe 1 ndani hapa. Kwani tuongee sana?
Nakutana.
Sisi hatuongei sana babu. Yaani sisi hatuongei sana. Tarehe 1 ndani hapo tutakutana.
Ndani mnakutana. Okay, shukrani.
Iwe mvua iwe jua, watakufa tu.
Iwe mvua?
Iwe jua watakufa tu.
Okay, shukrani sana.
Poa poa.